Wewe unaona ukoo wenu haupatani. Wewe unaona familia zenu kila wakati mnagongana macho. Una damu ya Yesu ipo. Laana inapofika sehemu mojawapo ni watu kugongana, mojawapo ni watu kutokuwa na amani, mojawapo ni watu kutopatana, mojawapo ni watu kila mmoja kumwi. Laana inafanya kazi kwa ujanja sana, lakini iko damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya kuondoa ukuta. Inawezekana kwenye ndoa wewe na mume kuna ukuta huko. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu ninaondoa kila kiambaza na kila ukuta uliosema katikati ya mimi na mwenzangu. Wacha damu ya Yesu ikatupatanishe. Baada ya hapo utaona uzito umeondoka, ugumu umeondoka. Mlikuwa mnapishana kama vile hamuonani kwenye treni, kama gari lilivyojaa ndani, ghafla anaanza kukusemesha. Hiyo ndiyo nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Majibu wanayo. Alafu atarukaruka huko na huko. Jibu la matatizo ya wanadamu yote lilishaachiliwa msaada wake kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona mke, mume ama kichwa kiko juu kama koboko. Ni vurugu mechi ndani, ni vurugu mechi ndani, ni ugomvi na ugomvi, ugomvi na ugomvi, ugomvi na ugomvi. Haisha, anaibua hili anaacha, anaibua hili anaacha, anaibua hili anaacha, anaibua hili anaacha. Nikupe siri, tumia damu ya Yesu kwenye akili yake. Vurugu zote za watu waziko hapa. Achilia damu ya Yesu Kristo juu ya nafsi yake, juu ya kichwa chake, juu ya akili yake, juu ya nia yake, juu ya maamuzi yake, na mgogoro utakata mara moja. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kama wewe hauna mke ama hauna mume, hayo sasa maombi unaomba ya nini? Lakini mahali palipo na ukuta, mahali palipo na vurugu, mahali palipo na kelele, mahali palipo na vurugu mechi na kila aina ya takataka na nini, damu ya Yesu ni kiboko, ni kiboko, ni dawa. Ndio maana nasema pepo anaweza kabishia bishia jina la Yesu, lakini inapoitwa damu anachomoka mbio. Maana yake inazungumzia juu ya sadaka aliyoiachilia Mungu kwa ajili yetu. Na damu ya Yesu si damu ya mwanadamu, ni damu ya Mungu. Ni damu ya nani? Damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Kwa namna gani? Mtoto anapokuwa tumboni huwa hatumii damu ya mama. Ndio maana wakitafuta kupima mtoto ni mtoto wa nani, wanapopima damu wanapima DNA. Wanapima damu ya baba, sio ya mama. Nimesemaje? Wanapima damu ya nani? Ya baba. Si ndio wanapima? Tuone kama ni kweli ni mtoto wako. Kwa nini asipime ya mama? Kwa sababu damu ya mtoto ni damu ya baba. Na damu ya Yesu sio damu ya Yusufu, ni damu ya Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ukijua hivyo vitu utashangaa. Yaani utashangaa sana. Utashangaa vitu vina change, mambo yana change. Ndio ile wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna sadaka ya damu ya Yesu. Amen. Sadaka ya pili ni sadaka ya Nuhu. Andika hivyo, sadaka ya Nuhu iliyositisha laana. Sadaka ya Nuhu. Sadaka ya Nuhu. Sadaka ya Nuhu. Ile Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Ule mstari wa 20 hadi 22. 20 hadi 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa Juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Sema harufu ya kumridhisha. Rudia tena. Rudia tena. Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni. Sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu mawazo ya mioyo yao wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Angalia, kilichofanya laana ikasitishwa ni nini? Ni nini? Unapotoa sadaka. Amen. Unapotoa sadaka, Mungu hatangazi, anajisemea moyoni mwenyewe. Anaiangalia ile sadaka, kwa sababu kwake inakuwa ni harufu ya kumridhisha. Sadaka inatoa harufu mbele za Mungu. Amen. Amen. Na sadaka iliyotolewa iliweza kuzuia hukumu ya Mungu juu ya ulimwengu wote kupitia gharika. Kupitia gharika. Gharika. Wewe unajua wakati wa Nuhu alipiga ulimwengu wote. Yaani kama vile ulimwengu huu wote aliupiga kwa maji. Aliua kila kitu. Wakasalia watu wanane kwenye ulimwengu ule wa kipindi kile. Na aligonga kweli, kwa sababu Mungu alimtumia Nuhu kutengeneza safina. Na ile safina ilitengenezwa na Mungu akasubiri miaka 120. Huku Nuhu akiendelea kutangaza, jamani adhabu inakuja, jamani gharika inakuja, jamani hukumu inakuja, jamani. Kama tunavyosema mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa 60. Wanasema hawa watu wanasema tu, wanazungumza tu habari za Mungu, lakini jamani Yesu anarudi, jamani Nuhu alisema miaka 120 akiwaambia watu, wakawa wanapuuza. Siku ya siku wakashangaa mvua zikaanza. Kwanza huku chini kukafunguliwa chemichemi, alafu na juu pia kukafunguliwa juu. Mvua ikaanza mdogo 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 mdogo. Wanashangaa kanisani mvua iko humu. Wanapuuza watu, wanasema haina shida, hii mvua na enete itaachaga tu, inaendelea. Mara ghafla inapanda, inafika kwenye madirisha, itaacha tu. Siku ya ile mvua ilipiga mfululizo siku 40 mpaka milima mirefu yote ilimezwa. Kulikuwa kuna waogeleaji mashuhuri walimezwa. Kila kitu kikafutika kabisa. Ndio historia hiyo ya Mwanzo 8:20 mpaka 22. Kikafutika. Kila kitu kikafutika. Wakabakia Nuhu na watu wenzake wanane jumla katika safina. Alafu sasa Nuhu anatoka kwenye safina, hakuna jirani, hakuna ndugu, hakuna rafiki, hakuna wa kuigilizia. Anashangaa, ndio naanzaje maisha? Alichofanya ndicho alichofanya hivyo cha kwanza. Akatengeneza madhabahu, akatafuta wanyama walio safi, akawatoa sadaka kwa Mungu. Alivyowatoa sadaka kwa Mungu, Mungu akasikia ile harufu ya kumridhisha, akatangua maneno yake na nia yake, akasema sitailani tena nchi. Kumbe alikuwa na mpango, alikuwa ni kitu endelevu tena, anataka kwenda kuipiga. Kwa hiyo ina maana sadaka ya Nuhu iliweza kusitisha hukumu ya Mungu juu ya laana iliyokuwa inaelekezwa kwa watu. Na ndio maana ninaomba niwasaidie mbinu rahisi. Wewe unapoona hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako, kila kitu kama kimepigwa, uchumi umepigwa, ndoa imepigwa, familia imepigwa, uchumi umepigwa, kila kitu kimepigwa, haujui ushiki wapi. Tumia kanuni hiyo ya sadaka ya nani? Ya Nuhu. Ile manake Nuhu anatafuta mawazo mapya ya Mungu, kwamba anawezaje kuishi wako 8 wenzake wote wamekufa? Anawezaje kuishi wako 8 ardhi nzima imefutwa, kila kitu hali ya hewa yote imeharibiwa, anawezaje? Sadaka ya Nuhu ilirejesha hali ya hewa ya kiroho iliyokuwa imevurugwa, lakini ilimfanya Mungu kuapa ya kwamba hataipiga tena dunia kwa gharika. Ile gharika haikuja kwa mkoa mmoja, ile gharika haikuja kwa nchi moja, ile gharika haikuja kwa bara moja, ile gharika ilikuja kwa ulimwengu wote.
Ulipigwa kwa mara moja. Sasa unaona wazi laana ilisitishwa kupitia nini? Sadaka. Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Yohana anasemaje?
Bwana Yesu, unasema kwamba mwalimu, pale tunapoona kwamba kila kitu hakieleweki katika maisha yetu, ni kama vile kuna gharika, inatakiwa tutumie mfumo kama alivyofanya Nuhu. Alitoa sadaka ambayo ilisababisha Mungu agairi kuiadhibu dunia tena kwa mara nyingine baada ya kusikia harufu nzuri. Kwa hiyo tunapoona mambo ni magumu, lazima tuangalie, tutumie formula kama hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sadaka inaweza ikazuia nguvu ya uharibifu wa shetani juu ya eneo, juu ya mji na juu ya familia. Sasa Wakristo wengi wako kwenye kuomba sana. Wanafikiria ni Mungu njia mojawapo ambayo Mungu ataitumia. Mimi hii niliitumia baada ya Mungu kuniambia. Tena Mungu mimi ananiambia mpaka kiwango. Huwa nawachekesha namna ambavyo nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa na hardship sana kiuchumi. Lakini nilifuatilia, ndio Mungu akanisaidia kujua, na nikatumia sadaka na ikachange maisha yangu kabisa. Amen. Sadaka ina nguvu ya kumuondoa mtu kwenye laana. Ina nguvu ya kufuta laana, ina nguvu ya kutangua laana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtoaji wa sadaka kwa hiari ni mtu ambaye anashughulikia kusitishwa kwa uharibifu kwenye maisha yake. Tuko sawa sawa? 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 Kwa mfano, wewe ni mtu wa kuwaso, ile laana ya nani? Ya Adam. Sinaona ilikuwa ni ya kuwaso. Ilikuwa ni ya kung'ang'ana, kutoa jasho. Unaona kazi unayofanya na matokeo unayopata haviendani. Nguvu unayotumia kung'ang'ana na matokeo unayoyapata haviendani. Unaweza ukachelewa mpaka kulala, lakini matokeo unayoyaona haviendani. Hiyo ndio laana ya kula kwa jasho. Maana yake mpaka hivi umeshaona kwa mfano. Yaani kama unakula kwa jasho ni hatari. Hebu twende pamoja. Amen. Amen. Fikiria unatoa hapa huu mzigo. Unamuita mtu wa mkokoteni apeleke mjini. Si ndio? Utamchaji shilingi, atakuchaji shilingi ngapi hapa? Shilingi ngapi? Kutoka hapa hadi mjini 5,000. Haya, unatafuta bajaji ile mzigo kutoa hii hapa kupeleka mjini shilingi ngapi? Kwa nini? Kwa nini? Yaani siku zote mtu anayekula kwa jasho huwa ni mtu tu wa kuonewa. Kazi anayofanya ni ngumu, matokeo yake ni kidogo. Huyu angalia mtu wa bajaji anakaa kidogo, lakini yeye yani kila sehemu anakanyaga na mguu, anakanyaga. Huko ndio kula kwa jasho. Huko ndio unafanya kazi kubwa lakini matokeo ni kidogo. Unafanya kazi ngumu lakini matokeo ni kidogo. Unachelewa mpaka kwenda kulala lakini matokeo ni kidogo. Unang'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, matokeo ni kidogo. Hiyo sio dalili nzuri. Lazima ujue namna ya kuweza kucheza na nguvu ya sadaka ili kuvunja laana ya Adamu ya kula kwa nini? Kwa jasho. Mungu hajatuweka tule kwa jasho, ametuweka tule kwa akili. Nimesemaje John? Si mnamuona manager wa benki eti? Manager wa benki, si ndio? Si unaona hata anapokaa akikaa kiyoyozi kina maana akili yake isichoke. Akili yake isichoke. Hata kwenye gari yupo unaona kiyoyozi kinapiga tu. Akili yake isi.
Wanamtengenezea mazingira akili isivuruge, kwa sababu wanaamini akili yake ndio itasaidia benki iende, akili yake itasaidia wateja wao wengi. Sasa sisi tunatumia nguvu badala ya nini? Inaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninatumia damu ya Yesu kuvunja laana ya Adam ya kula kwa jasho kwa jina la Yesu. Nakataa kung'ang'ana, nakataa kung'ang'ana, nakataa kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Si mnaona huyo aliyeshuhudia? Huyo yuko Magu huko. Nilikuwa nashangaa mtu ananipigia simu, hata simjui. Lakini baadaye nikamkumbuka. Siku moja nikamwambia, wewe unanitumia mafungu ya 10 ni nani? Na una shida gani? Ni nani? Ikifika muda fulani nashangaa, baba anakutumia. Nikamwambia wewe ni nani? Nikataka kumjua ni nani anayenitumia huyu hela. Akanambia. Lakini unaona alivyoshuhudia hapa? Hang'ang'ani, wateja wenyewe wanakuja. Amen. Amen. Hasumbui kichwa. Baba, navuta wateja, nawavuta mashariki, nawavuta kinyume nyume, nawavuta kimbele mbele, nawavuta. Vitu vinafanyika tu.